Alexander TV for professional update.
Kwanza ningetamani tuzungumzie kidogo kuhusiana na hii issue ambayo sasa hivi inaendelea katika mitandao ya kijamii ambayo inakuonesha wewe umejiposti na umepostiwa na watu wengi RIP. Hiyo hapo tungetamani kujua kwanza ilitokana nini mpaka picha hizo hapo zikasambaa katika mitandao ya kijamii zikikuonesha kwamba wewe umefariki dunia.
Da bro, unajua mimi sometimes cha kwanza kuna mwanamke afu nampenda. Yeah. Mimi kujiposti, yeah, kuna binti ambaye nampenda. Sasa kutokea hivyo hadi nikajiposti. Yeah, je, niona nijiposti? Je, hakiona picha zangu zimesambaa, je, kweli huyu binti atakuwa amenipenda au kwa ajili ambaye anampenda ni mimi? Ana bana, kwa ni mapenzi. Ya kwa ndo hivyo.
Yeah. Labda tukiachilia mbali na mapenzi, labda ni kitu kipi hasa kingine ambacho kilisababisha ukaamua kujiposti picha za RIP?
Ya, kwa bro ni hivyo nasikia. Unajua hapo mbele, ya. Mimi nilikuwa na future au nilikuwa na idea ya kutabiri nini kifo changu hapo mbele. Ya, so unajua sasa hivi vijana wanakufa, mara kujinyonga. Ya, unajua sasa hivi nimesambaa bro. Sio kama dunia. Ya, ila mimi nilikuwa na future ni labda ingekuwa leo au kesho au baadaye, afu nijinyonge kwa ajili ya mwanamke.
Mimi kwanza nilishangaa sana kwa sababu kempo sasa hivi ni misiba tu, ni ma RIP.
Mm.
Ukiingia Facebook unakuta RIP viko mingi.
Mhm. Yeah.
Au sasa hata wazee ndio nikamwambia hivi hivi kitu uko nafanya, mtu anataka kupenda atakuzungukia hapo hapo hivyo.
Mm. Mm.
Usikafa vitu vya hivyo. Akaniambia eti yeye sawa, nimeacha.
Mhm.
Nimeacha. Nikamwambia brand tafutagi hivyo. Tafuta brand kuela kuvingine, lakini hivyo yani brand tafutagi hivyo.
Mm. Mhm.
Akaniambia hapana, mimi niliposti vile kwa sababu uko vitu hivi na sawa na akili yangu.
Mhm.
Okay. Ni maisha yako najengea, lakini mimi siyafurahia na kitu kile kifanya.
Ya, mtazamaji mambo vipi? Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Leo tutazungumza kuhusiana na msiba ambao umejiri nchini Marekani, na yote kwa yote ni kuhusiana na mke wa ndugu yetu aliyefahamika kwa jina la Theophil ambaye amefariki nchini Marekani, alifahamika kwa jina la Cadette, na pia bosi wa Tigers Music, aliyekuwa bosi wa Tigers Music aliyefahamika kwa jina la Pepsi. So kwa siku ya leo tutazungumza na Shabani Oze ambaye anapatikana pale nchini Marekani kuhusiana na msiba huo wa siku ya leo ndani ya Alexander TV. Mambo vipi?
Poa kaka, vipi?
Safi, labda za kwako.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu kabisa, si jambo.
Uko poa kabisa.
Ya kidogo.
Aise, pole sana kwa msiba.
Ya tushapoa kaka, tumepoa.
Sawa. Mimi nimeshukuru kwanza kwa ajili ya kupata nafasi ya kupiga story na wewe kwa siku ya leo. Tutazungumzia kuhusiana na msiba ambao umejiri nchini Marekani. Kwanza nitataka kuelewa kwa sababu nimeona mambo ambayo umejaribu kuposti kwenye mitandao ya kijamii inaashiria kwamba wewe ni mojawapo ya watu ambao mlikuwa mnaongea kwa ukaribu zaidi na Cadette. So nilitaka kujua ulikuwa uhusiano gani kati ya wewe na Cadette?
Cadette mwanzo nilikuwa namfahamu kama shemeji yangu,
Okay.
lakini pia akaja kuwa tu kama rafiki sana wa karibu, maana tulizoeana sana. Ya.
Okay. Sawa. Taarifa ya msiba wa Cadette uliipokeaje wewe binafsi?
Taarifa ya msiba kwa kweli nilipokea kwa majonzi makubwa ya maana nilikuwa sina habari. Nilikuwa nimeona tu, niliona posti ya kwanza walikuwa wamemposti Brother Peps, nikawa kama nimekausha kidogo. Sasa posti ya Cadette nilikuwa sijaona yoyote.
Okay.
Dadangu ndo akaja kuniambia unajua kama Cadette amefariki. Nikawa nimeshtuka sasa, ndo nikaingia mtandaoni na brother yangu ambaye alikuwa ameoa dada yake akanipigia simu pia, ndo nikawa nimesikia hizo taarifa, ndo nikaamini kweli amefariki.
Okay.
Kwa kweli nilipokea kwa majonzi makubwa na mpaka sasa ndo naumia sana ise.
Okay. Hivi kwa upande wako unafikiri ni nini ambacho kilipelekea msiba wa Cadette? Kwa sababu nimejaribu kutazama maongezi yako na Cadette kupitia mitandao ya kijamii inaashiria kwamba mlikuwa na mawasiliano.
Ya Cadette wiki hii nzima tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu sana na Siku ile ya birthday yangu ilikuwa June 8.
Yes.
Ya, ilikuwa juzi hapa.
Juzi juzi, yeah.
Nikachati naye na kule niliposti sana kwenye mtandao tayari niliposti akaniwish birthday. Na siku hiyo tulichati mambo mengi.
Okay.
Akawa ameniambia kwamba anataka ahame kule Michigan ambao ni kaka yake.
Okay. Mm.
Nikawa nimemuuliza, nadhani zile chat uliziona, na nilijaribu kumuuliza tu kwa nini unaamua kuhama na unaama kwa nani?
Mm. Mm.
Akaniambia eti anahama kwa kaka yake ndo atakuja kumchukua. Nikawa nikashtuka, nikamwambia mbona bado una mtoto mdogo, unataka uhame kwa nini?
Yeah. Mm.
Akasema tena anataka akatafute kazi kule. Unaona?
Mhm.
Kabisa wewe unataka kazi na bado una mtoto mdogo ambaye hautaruhusiwa kutumika, lazima ukae na mtoto.
Mm.
Yeye akasema hakuna jinsi, kwa sababu anamwonea mama yake huruma, yeye anafanya kazi peke yake, wanaishi mle ndani.
Mm.
Sasa anaona ile kukaa kaa haimfurahishi, bora aende kule atafute kazi ili aje kumsaidia, awe anamsaidia mama kulipa bills.
Mm. Mhm.
Sababu aliotoa na mimi ilinigusa, nikaona ni kitu kizuri ya nikaona ni nikamwambia basi sio mbaya, ila hiyo ni changamoto kwa sababu una mtoto ambaye atakuzuia pia kutumika.
Yeah. Mm.
Na akaniambia eti nitaanza safari leo, ilikuwa Saturday hivi.
Okay. Okay.
Yeah. Jana Sunday tukachati tena.
Mm.
Yeah, tukachati tukasalimiana, vipi huko poa, tukachati chati kidogo usiku.
Mhm.
Ya leo asubuhi nilimtesti tena leo asubuhi, lakini alikuwa hajajibu.
Yeah.
Sasa na mchana nikakutana na hiyo posti sasa ndio nikawa nimeshtuka kabisa. Ila ndio taarifa fupi kama tulivyowasiliana na Cadette mpaka kabla hajafikia kufariki.
Mhm. Okay. Inasemekana kwamba wamefariki jumla ni watu watatu akiwemo Cadette, bosi wa Tigers Music aliyefahamika kwa jina la Pepsi, lakini pia na mtoto wa Cadette. Hiyo taarifa iko vipi?
Ya taarifa iko hivyo kama inavyoonekana kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm.
Ya walikuwa wanasafiri, yeye ndo alikuja kuwachukua Brother Pepsi.
Mm.
Ya na mimi sikujua kama ndo ni kaka yake, lakini ni baada ya kuanza ile post ndo nikajua, maana alikuwa hajaniambia.
Mhm.
Yeah, alikuja kuwachukua wote, yeye na watoto wake. Aliona hawezi kuacha mtoto wake hata mmoja, aje kuishi nao kule.
Mm.
Sasa walivyokuwa njiani, nasikia sija na hakika zaidi kwamba ya kama truck ndio iliwagonga, sijui ilikuwaje, na wakawa wamefariki watatu na mtoto mmoja ndo kidogo amenusurika, ila yuko mahututi hospitalini.
Yeah, ni taarifa. Mm. Mm. Mhm.
Ya ndo taarifa ambayo mimi ninayo hiyo.
Okay. Taarifa za misiba ya ajali nchini Marekani zimekuwa ni taarifa ambazo mara kwa mara zinatokea. Kupita wiki bila taarifa inakuwa ni kipengele. Kwa upande wako unadadisi vipi? Hiyo hapo inatokana na nini hasa?
Misiba inakuwa na utofauti tofauti.
Yes.
Ya kuna misiba ambayo inasababishwa na watu kujitakia, tuwe tu wa kweli.
Mhm.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa na ana drive lakini hukuwa amekunywa pombe.
Mhm.
Hiyo inapelekea misiba mingi sana kutokea hapa Marekani.
Mhm.
Na kuna misiba mingine inatokeaga Mungu amepanga tu, unakuta hakutegemea gari inatokea kule na wewe uko kwenye spidi na kugonga na unakufa.
Mhm.
Kama hivyo truck inawagonga, truck sijui mnaweza mkaikwepaje kama imekugusa kwenye gari yako.
Mhm.
Kwa hiyo misiba inakuwa tofauti, ila misiba ambayo mimi nakuwa inanihuzunisha sana ile utakuta watu wamekufa hawakuwa wanakunywa pombe wala nini, lakini wale ambao wamekunywa pombe mimi sometimes nasema wamejitakia hao.
Mm. Mhm.
Yeah, kwa mara nyingi vifo vya mingi hapa Marekani kuna vifo ambavyo vinaenda kwa mfumo wa namna hiyo.
Mhm.
Yeah, kwa upande wangu mimi naona pombe pia inachangia misiba sana hapa kwa ajali.
Kwa hiyo inatokea vijana wanaendesha wakiwa wamelewa.
Yeah, asilimia kubwa iko hivyo.
Oho. Sawa. Labda kwa upande wako unaweza ukawa na kauli gani ya kutoa katika jamii yetu ambayo inatufuata kupitia Alexander TV?
Jamii yetu tu nadhani tunazidi kuisha. Binafsi yangu baada ya kusikia msiba huo, kwa kweli nimelia sana, hata ukiangalia macho yamevimba.
Mhm. Yeah.
Nimelia sana kwa hili jambo ambalo limetokea. Ni watu ambao nawajua, tulichati jana na leo, imagine.
Naam. Mhm.
So tunazidi kuisha na watu wanazidi kuona kwamba matukio kama haya yanazidi kuongezeka.
Mm.
Mimi tu jamii yangu naweza nikawaambia wajaribu kurekebika, hasa wale ambao ajali zinatokea kwa makusudi ya kwamba wamekunywa pombe.
Mhm.
Wajaribu kujirekebisha kwa hilo. Unajua kama utadrive, tafadhali usinywe pombe.
Mhm.
Tazika watu wengi kwa sababu ya hivyo.
Mhm.
Kwa watu wajaribu kutuliza akili, waache kufanya hayo mambo kwa sababu tunazidi kuisha na ni wabembe ndio tunapostiwa sana hapa ajali, nini, wabembe ndio tunakuwa wengi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sawa, ni mambo ambayo tujiulize wenyewe, tunavamia mji vibaya sana.
Okay.
Watu wanaovamia kwa jasho, lakini tukiangalia kwamba tuna mizigo mikubwa, tuna mambo, tuna ndoto nyingi za kutimiza, tunatakiwa kutuliza akili zetu, tuache haya mambo. Yeah.
Okay, shukran sana.
Asante sana kaka.
Alexander TV for professional update.